Siko nyingi, yani mtu anaweza kwenda kafe nini.
Mkurugenzi wa Mawasiliano wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Mzee Suleiman Ndewa, akizungumza na wadau wa sekta za mawasiliano na sekta za maafa, amesema hatua hiyo ya ufungwaji wa mtambo huo ni mashirikiano makubwa kati yao na mfuko wa mawasiliano kwa wote kwa lengo la kurahisisha mawasiliano nchini.
Tumeweka huu mtambo kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa hatuna mitambo kama hii ya kisasa ya kuweza kumudu calls zikiwa zaidi ya 500 kwa wakati mmoja, lakini sasa hivi mtambo tuliokuwa nao unaweza ukamudu kuhandle au kudhibiti mawasiliano ya watu ambao 500 kwa pamoja, na tukaweza kuwafikishia wahusika.
Washiriki wa kikao hicho wamesema wanaamini mfumo huo utatatua matatizo ya wananchi hasa katika masuala ya majanga mbalimbali.
Hili ni suala zuri na litatufikisha katika pahala ya kutatua changamoto nyingi zinazowakumba wananchi, hususan katika kufikisha huduma za haraka kwa msingi wa masuala ya maafa na majanga mbalimbali.
Ambao taarifa za zimamoto zinapelekwa KMKM, taarifa za KMKM zinapelekwa polisi, mambo ambayo yanakuja kuleta mkanganyiko na taarifa inachelewa kufanyiwa kazi. Kwa hiyo kwa sasa taarifa itafanyiwa kazi kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa zaidi.
Akiwasilisha mada, mkurugenzi Daud Mboma kutoka Chuo cha Teknolojia Dar es Salaam amesema mfumo wa call center unatumia namba moja kwa sekta zote ili kurahisisha mawasiliano.
Tuwe na mfumo wa call center tunaita distributed call center. Na distributed call center kwa sababu gani? Kwanza, advantage ya kuwa na distributed call center inatuwezesha kuwa na toll free number moja tu ambayo inaweza ikatumika na sekta zote.
Nikiripoti.